Jua kuna muda hasira zinanipanda, alafu nikiangalia mkono wangu nikisema nikusukumia hata mmoja, yaani nasema sasa huyu sitamng'oeko na hicho kichwa, yaani nang'oa na kichwa. Wewe tunakuzika futi 800 sijui futi mia ngapi, lakini we maskini ya Mungu ujihurumii, yani unaingia kabisa kwenye mfumo unajaa kwenye 18. Sasa mimi nakuuliza, kiungwana tu wewe unajitoa akili, yani unajizima data. Yaani kuna mtu mpaka nawaza sasa huyu hii. Unaona, nimejaribu tena kukuelezea vizuri hapo nikwambie, bado unanitolea mimacho hivi Na macho yako yalivyo makubwa kama vile nyanya ntole, Kichwa chenyewe hicho kama ubuyu, yani na hakina kitu yani pagosha. Sasa hivi wewe nikufanyeje? Nakuonea huruma lakini mtu mwenyewe hutaki kuhurumika. Yani upo hii kwa kweli. Sema tu na mimi sitaki makesi. Naweza nikakusukumia mkono mmoja hapa ukafa, nikashindwa la kujibu. Sasa hapa cha ni bora tu nirudi kwa yule madam. Nikamwambia tu mimi nimechoka. Maana kwa hali hii nitakuja niue mtu. Mimi na hasira mbaya afu najaribu kujizuia na huruma na hasira mbaya. Hata hii
Yaani kuna muda, yaani unaamkapo vizuri tu, unasema nijapo hapa kazini, rawa kidogo iwe ni, lakini unakutepo vichwa vibovu, unakutepo na haya manesi karunde. Yaani mpaka akili inachokepo, yaani wanakuvurugepo, yaani mpaka unasemeko, hivi nilikujapo hapo kazini kufanyiko nini sasa? Yaani mpaka nachoka mura, yaani pie vyenge mkono. Yaani mpaka unasemeko kwamba, yaani tena naomba uishi yako huko huko. Yaani bakiepo hapa hapo mlangoni, usije kanisogerepo. Sababu unajua kabisa wewe ukisha kujapo tu hapa, hakuna lolote la maana ambapo utakuja kunielezepo.
Hii, yani unanikaribisha tu na mafuriko ya maneno. Wachameni. Yani hata hujajua shida iliyonileteka hapa. Yani ushaanza tu kumfanya mfululizo. Jameni wa jameni. Na mimi ni binadamu jameni. Ya mtu tunasikilizana, sio tu unaanza kufurika. Yani wachameni. Mbona kama vile tunakiuka haki za ubinadamu? Mimi ni binadamu sio punda. Kwa nina sababu ya mimi kuja kwa hapa. Sio tu mtu nakuja tu yaani kama vile umeona sijui lipunda, umeona linini limekuja.
Fyenya kememo, wewe toka lini ukachapo na pointi ya msingi? Kila siku nakuchapo tu na utumbo wako. Yaani wewe ukijapo tu hapa kuja kunivurugepo. Yaani wewe umekujapo tu hapa, angalau nilikuwa nimepumzishapo ubongo, nijue ni nini kitafanyiko, pakija kukuchapo, tujue inakuaje kuaje kama miaretepo yote ama ni nini. Lakini sasa alo, nani sijui hapo, haya muongeepo sasa. Maana ushaanza kunivurugepo tu. Haya muongee kimekuletako nini hapa?
Hii, sasa kama tu moto kashaanza kuwasha hivi. Alafu nataka nimwambie kwamba nimechoka. Si nitalipua bomu hapa. Sasa si mara mia tu nikatulieko. Hii hapa simwambii hata niua. Kama tu kashauwasha moto hivi. Hii hamna kazi hapa.
Wewe, hey, alo, we kibwengo. Si niko naongeepo na wewe. Sasa unazungumza zungumza hivyo nikuelewepo nini sasa? Hebu ongeepo shida yako. Nimekwambia na mambo mengi ya kufanyepo. Sawa? Yaani kama kweli umekuja na point. Kama kweli umekujapo na point, naomba uongee. Lakini kama umekuja na utumbo, yani kama umekuja na utumbo taka univuruga tena kichwa changu. Ni mara mia ukageuza komo lako, fungua mlango urudiko huko. Maana umekujapo bila hodi, sina mnanikerepo mimi. Yaani mnanikerepo.
Wachameni. Yaani tena kibwengo. Yaani ushanipa jina lingine tena kibwengo. Sasa, yaani ndo nimegundua kumbe mimi hapa nachukuliwa tu kama vile tu mnyama. Kwa sababu kama tu sasa hivi ushaanza kuniita mimi kibwengo. Jina langu ninalo maskini wa Mungu. Yaani unyanyasaji naofanyiwa mimi hapa. Hii kwanza siruhusiwi kupumzika, wanaruhusiwa wengine tu. Mimi hapa maskini ya Mungu kisa Msukuma si natokea wapi kijijini. Ndio nageuzwa punda. Hii.
Ebu naomba uongee point. Naomba uongee kilichokuletepo. Maana dalili naloionepo hapa ni kwamba unaenda kunivuruga, unaenda kunitibuepo. Na ujua kabisa sishindwi mimi kufyatuka hapa kukurikiepo hiyo shingo. Yaani ninalivyo ni mwepesi. Yaani utashangaa tu kote linapepea lishakufikiepo kwenye shingo yako. Naomba uongee point, usitaki kuniharibia siku. Sawa? Usitaki kunitoepo mishipa tu kubishana bishana kati point. Haya kimekuletepo nini ya?
Hii, umesema Tuke unirukie shingo. Hii na kweli ulivyo na sura yako na roho hiyo ushindi kunirukia. Hii hapa kweli ni miaka nyaga hapa. Hii bagosha yani hapa nitoroke tu. Hapa kusema kwamba huyu aniruhusu nachokitaka. Hii hapa kazi ninayo leo. Hii nimetandia mtumbwi wa vibwengo.
Sasa Dingileye, mi hapa nashinda kuelewa hapa kamandani. Hasa na huku wapi kamanda wangu? Maana na wewe unaniongoza tu hapa, yani gwaride limekolea tu, nashangaa naingia huku mara unitoe kule mara unilete huku. Hasa huku wapi hapa? Mbona hata sisomi lamani haisomi, yani nikiangalia hapa sielewelewi tu, yani hapa naona tu tuko ndani. Mi boxi mi nini mikabati alo, yani huku wapi sasa Dingilei? Hii hapa Dingilei nikiangalia hii kashaionaga mahali hapa hii. Hii hapa kashaiona kwenye lamani. We kama dila yako haisomi Dingilei, mi hapa inakamata tu hapa Dingilei, mchai wa wifi mimi nisha connect tu hapa hapa naona Dingilei hapa. Hapa tutakuwa Marekani Dingilei wenyewe, unaona mazingira yenyewe yamepoa haya Dingilei. Yaani kupamekaa pametulia, yani kama Marekani fulani hivi Dingilei nikicheki, yani kama vile naona nashangani Marekani na Tanzania imekuwaje, tumepita ni chocho ya wapi Dingilei hiyo. Dingilei hapa hoja nipiga kamba Dingilei, umenipiga mnyolo. Umenipiga mnyololo Dingilei, Marekani gani ya hivi Dingilei na wewe? Dakika zako zimefika eh. Zile dakika za uchizi Dingilei zimefika eh. Dingilei hapo unaona kama kabati manini mavyombo vyombo Dingilei unasema Marekani, yani Dingilei mbona kama vile unashuka. Takushusha vyeo kamanda, takushusha vyeo ale unapoteza gwaride hivi hivi alafu ndo kapteni ile yenyewe Dingilei. Dingilei huko nyuma sana, Dingilei huko nyuma sana, Dingilei unapitwa na wakati, ongeza spidi Dingilei usiachwe. Hapa yenyewe Marekani Dingilei unaionaje? Kwani makabati na nini, kwani shida? Kwani Marekani ndo kuna alo Dingilei hapa cheo utajishusha mwenye. Tena mimi ndo hapa ndo kamanda, ni wewe nitakushusha cheo, nitakupeleka mpaka Ukuluti Dingilei. Wewe mwenyewe unaona mazingira yenyewe yamepoa, hamna vurugu, hamna fujo. Wewe utakwambia kule Chuga sasa unakuwa unasikia tayari vishandu, vurugu nini, makelele. Lakini pametulia, yani pametulia fulani hivi, yani unaangalia unasema kabisa hii Marekani Dingilei. Dingilei hii sio Dingilei, hata nikiangalia Dingilei hapa hamna yenyewe kabisa Dingilei. Dingilei tuko mule mule Dingilei, hatujaenda kokote Dingilei. Maana toka tuzunguke tu, yani tunaingia ni chocho na chocho ni chocho. Sijaona jua Dingilei, sijaliona jua Dingilei. Tuko tu mumu unasema Marekani, Marekani hata tunafikepo Dingilei bila hata kuona jua kweli na kuingia akilini hiyo.
Haki ya Mungu arai huyu mzee atakuja kuning'aa kichwa. Yaani ana sensi kabisa na kuna kitu akija kugundua mzee atakuja ning'oe kichwa. Yaani tu kama kaanza hivi tu ananifuatilia mpaka simu zangu usiku halali. Huyu mzee sio bure. Atakuja ning'oe kichwa. Yaani hapa ni kutumia akili. Tamdanganya we na ninavyomjua. Ataanza uchunguzi. Yaani hapa ni kuwa makini. Huyu mzee atakuja ning'oe kichwa. Sasa kama mtu anashinda kulala tu anaanza kunifuatilia. Hapa lazima kutakuwa kuna kitu mzee anaanza kusensi. La sivyo niliambia tu lizee langu ile lisukuma tu, niliambia kwamba hapa ni kutumia tu akili kwa kweli. Yaani utoe makini, la sivyo atakuja kuja kwenye mtego. Hata hela zenyewe sijara vizuri, yani sijampuna vizuri yule zile zee langu zile. Na lile zee sio kama vile nalitaka eti. Yaani nataka nimpune na kisha nampuna na weka kiwango cha maana afu natulia hivi. Yaani nataka nimpige kiwango kikubwa alafu nikae hivi. Sasa hapa mzee anaanza kusanuka, hata sijaanza kupiga hata mizinga yenyewe, sijapiga mizinga mirefu. Sijampanga yule mzee mwenyewe, tayari tu ashaanza hivi. Yaani nashinda kuelewa hata sijui nifanyeje aisee. Ila lakini subiri. Huyu mzee nitajua nitachanga karata kwa kuwa namjua vizuri. Lazima nitatumia akili tu na mimi nitamhakikisha tu nafanya mambo yangu namwekelea vizuri misumari tu atulie hivi. Wewe ngoja.